Lakini mmeona imefika point hata huyo Habil anayejuana na Pop, anayejuana na taasisi za kimataifa ameshindwa kumpuuza Baikola. Kwa nini ni nyamaza? Dada yenu naye amefika stage ambayo amechoka kupretend kuwa hafahamiani na Habil, hafahamiani na watu wanaopanga kuiparalyze serikali kupitia uchumi wake. Jana amepost sauti ambazo mnazijua huku kwangu mlizisikia siku nyingi, ni za nani? Ni za Habil. Anaitakia mema nchi yetu huyu tunayemwita dada wa taifa, kama anashirikiana na watu wanaotaka kuparalyze uchumi wa nchi. Na ndio maana wameenda kuchoma sheli moto sehemu ambazo vijana wasio hata na elimu kubwa pia wanapata ajira. Hawa ndio watu ambao wanasema wanatupenda sisi. Wameenda kukata watu vidole. Wamewakata vidole kina nani? Sio baba zetu na mama zetu wale. Nakataa kunyamaza kwa sababu ninaamini hiyo season yao ya kwanza ya vurugu zao walizokuwa wanaziita maandamano, project yao ya Mo 29 imefanikiwa kwa sababu tulinyamaza. Tulinyamaza tukifikiria wataongea tu mtandaoni, wanajifurahisha tu mtandaoni. Matokeo yake ni nini? Walikuwa wamejiandaa hadi na vijana watakaoanzisha maandamano kama itatokea sisi vijana wa Kitanzania hatujaandamana. Na ndiyo maana maeneo mengi asubuhi kulikuwa shwari, lakini ghafla kukawa na vurugu. Tupo kwenye wakati ambao watu bado tunaomboleza kuhusu wapendwa wetu. Kuna wazazi ambao bado wanatafuta miili ya vijana wao. Kuna wazazi ambao wanasubiria kupokea vijana wao kutoka gerezani. Alafu wao bado wanataka kuwaponza vijana wengine, watoto wa wazazi wengine. Huku wanasema wanatupenda. Naomba tu niulize, katika hali ya kawaida mtu anayekupenda atakuwa na kukumbusha jambo linalokuumiza? Wanatoa wapi huu ujasiri wa kuendelea kupost video za kutisha aina ile? Hizo video haziwatishi, zinawafurahisha. Ndio maana wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea kuzishare, wanaendelea. Yani kwenye kile kile kidonda wao ndipo ambako wanatutonesha. Kila kile kidonda kikijaribu kufunika, wao wanabandua gamba. Hawa ndio watu ambao tunaamini wanatupenda.